Jumanne ya baraka, Jumanne ambapo asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, niko hapa kukukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Emmanuel Ndambuki akaweze kuendelea na kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu ambalo ninaamini ya kwamba litaweza kuwa ni la baraka kwako. Haijalishi umeamka ukiwa namna gani, huwa ninakujulisha na pia kukufahamisha ya kwamba mshukuru tu Mwenyezi Mungu hata kama umeweza kuamka ukiwa umepitia yapi, hata kama umeweza kuamka ukiwa yaani ukiwa tu unalia, ukiwa tu unajiuliza nimeamka katika uso wa dunia nikaweze kufanya nini, bado Mungu ako na kusudi njema juu ya maisha yako. Mshukuru tu, ni kwa sababu ya ilo tu baraka ambalo ameweza kukubariki nalo, ambalo tu ni ya kukuamsha akiwa amekubariki na uhai. Basi hii asubuhi karibia tu ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Asubuhi ya leo mara tena ninashukuru Mwenyezi Mungu ni kwa sababu ya kutubariki na siku ingine mpya. Matumaini yangu ya kwamba mtazamaji wangu, Mungu amekuamsha vyema. Ninajua ya kwamba jana tulikuwa tunaongea kuhusu mambo ya kujitayarisha ni kwa ajili ya kufufuka kwa Yesu Kristo. Vivyo hivyo tutazidi kuendelea na hilo neno, na ninaomba ili tukashiriki katika maombi kabla tujasoma neno lake Bwana. Baba, katika jina la Yesu, asubuhi njema ya siku ya leo ambayo umetubariki nayo, nikushukuru ni kwa sababu ya kutubariki na uhai na hata afya njema. Asante ni kwa sababu ya mtazamaji. Bwana mpendwa, naomba ukaweze kumbariki na hata tuendapo kulinena neno lako na kuwaza pamoja, Bwana, ninaomba ili neno lako likaweze kuwa baraka kwetu na likaweze kutuinua katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu, tuomba na hata kushukuru, amina. Mpendwa mtazamaji, ninaomba tukasome neno la Bwana kutoka kitabu cha Mathayo Mtakatifu, Mathayo Mtakatifu kifungu cha 28 mlango mstari wa kwanza tufike mstari wa 4. Mathayo Mtakatifu mstari wa kwanza tufike mstari wa 4. Tusome neno la Bwana kwa pamoja. Hata Sabato ilipokwisha, ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Mpendwa mtazamaji, asubuhi ya leo ni lengo ambalo tunaenda kulinena ni juu ya ishara ya kuthibitisha mapenzi ya Mungu. Ishara ya kuthibitisha mapenzi ya Mungu ama mipango ya Mungu. Ni kweli jana tulikuwa tunaongea kuhusu neno la Bwana halitapita bure, kwa maana Yesu alikuwa amenena akasema ya kwamba baada ya siku tatu ataweza kufufuka. Na tunaona sasa leo tunajifunza hakika neno ambalo Bwana alikuwa amesema la kufufuka likiwa limethibitishwa. Kwa hivyo anathibitisha neno la kinywa chake, lakini kwa njia ya ishara. Ni kweli askari wale walikuwa wanalinda pale kaburini, walikuwa wamewekwa pale ili wakaweze kulinda Yesu asiweze kufufuka. Lakini hapa kuna njia ambayo Mungu anataka kudhihirisha ya kwamba alichosema, na kwa maana walikuwa wanajua anataka kudhihirisha, lakini kwa ishara. Jambo la kwanza tunaona wale wanawake ambao walikuwa wakitazama Yesu akiwekwa kaburini, Maria Magdalena na Mariamu yule wa pili walienda wakakaa na wakaona ni vyema waende kuchungulia kaburi, na kama vile ilivyokuwa desturi ya Wayahudi, mwili ukiweka katika kaburi walikuwa wanaenda wanaweka wananyunyizia marashi ili izidi kuwa fresh. Kwa hivyo tunaona hao wanawake mapenzi yao ama mipango yao ilikuwa wakienda walikuwa wanaenda ili kuweze kuulizia marashi. Lakini wakati huu ama siku hii ndio ilikuwa ile siku ya tatu ambayo Yesu alikuwa amesema ya kwamba atafufuka. Na tunaona ya kwamba Siku ya kufufuka kwake kuna mambo yalitokea. Kuna mambo yalitokea ama kuna matukio yalitokea, na tunayaona katika mstari wa pili. Jambo la kwanza tunaona ya kwamba jambo yalifanyika, kulikuwa na tetemeko la nchi. Hiyo ni ishara ya kwamba Yesu Kristo alifufuka, na ilikuwa dhihirisho kwa wale ambao walikuwa walinzi wa kaburi ili wasiweze kuwa na amani mahali pale. Na jambo la pili tunaona ya kwamba malaika wa Bwana alishuka. Baada ya tetemeko la nchi, malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni na akaja, na jambo la tatu akalifingirisha lile jiwe na akalikalia. Na sura yake tunaambiwa kwamba ilikuwa kama umeme na mavazi yake meupe kama theluji. Tunaona wale walinzi ambao waliambiwa na Pilato waende wakaweze kulinda kaburi kadiri na uwezo kama jinsi wanavyojua, wakafanya ulinzi kama vile wanavyojua, watumia every technique ili wakaweze kulinda lile kaburi. Lakini hapo tunaona ya kwamba Mungu akiwa amesema atafanya jambo, lazima atatumia njia zake ili wale ambao wanaona haliwezi likatendeka wakajue ni Mungu. Kwa hiyo tunaona ya kwamba ishara zile zilifanyika mahali pale. Hata kama wale walinzi walikuwa wamejikakamua kivipi, hata kama walikuwa wametumia techniques zipi za kulinda lile kaburi, hawangeweza kulilinda. Kwa nini? Kama kulikuwa na tetemeko la nchi, je, wangestahili kuvumilia ile tetemeko? Wangestahili kuvumilia na hata presence ya malaika wa Bwana? Wangeweza kuvumilia na kuona jiwe limebingirishwa na limekaliwa, wangeweza kuvumilia. Ili ni ishara ya kwamba wao waweze kuelewa ya kwamba Mungu alichokisema kimefanya kutimia. Anawaonyesha ishara, ijapokuwa mko hapa kulinda lile kaburi, hamtaweza kuzuia mapenzi yangu yaweze kutimia jinsi nilivyosema. Unganisha hili neno na neno la jana. Kukaa kwa mahali pale hakungeweza kuzuia Yesu Kristo asifufuke. Na ndio sababu Mungu anaonyesha ishara, lazima kuwe na utetemeko la nchi. Kawaida kama kawaida, kukiwa na tetemeko la nchi, unasikia wale ambao wamesikia ile tetemeko wanatoa historia jinsi walivyokuwa wanasikia mambo yalivyo. Nataka uone amani ambayo ilikuwa mahali pale kaburini. Nataka uone jinsi wale walinzi walikuwa na woga, jinsi wale walinzi walikuwa na kushtuka shtuka, kwa sababu Mungu amekuja mahali pale. When the presence of God comes, nothing can block, nothing can prevent, can prevent his promise to be fulfilled. Tunaona wanashinda sana, wanasikia ile mtetemeko. Na mstari wa 4 unatuambia kwamba na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka wakawa kama wafu. Je, kama wametetemeka, wamekuwa kama wafu, wataweza kulilinda lile kaburi? Hakuna kazi ambayo wangeweza kulifanya. Hakuna jambo ambalo wangeweza kulifanya, kwa maana malaika wa Bwana alikuwa mahali pale ahakikishe Yesu Kristo amefufuka. Alikuwa ameweka ulinzi. Ulinzi wa Mungu ndio wa kweli. Ijapokuwa alikuwa ameweka jiwe, ijapokuwa alikuwa pale wakiwa na rungu, wakiwa na nini, kweli watamzuia Mungu? Kweli watamzuia yule malaika wa Bwana? Unajua Mungu akitaka kudhihirisha kwamba ni yeye, lazima kuwe na ishara ya kuonyesha kwamba ni yeye amesema na anataka kufanya. Ni kweli tunapenda ishara, na ishara ni nzuri. Na hata tukiomba tunaambia Mungu kwamba tuonyeshe ishara. Hao walinzi Mungu alikuwa anataka kuonyesha ishara ya kuambia kwamba I am the one who has said this has to happen and it will not come to pass. Haingepita, lakini lazima Mungu angeonyesha ishara. Na hakika ili ishara ndio iliwaweka kwa wakiwa na hofu, wakiwa kama wafu, angawa angeweza kuzuia kufufuka kwa Yesu. Na hata hivyo hawangesema ya kwamba wameona Yesu akifufuka, because of the fear that they had. You know, sometimes when things comes to block on our ways, tunasikia ya kwamba ni kama tunaogopa. Sometimes unaona mambo yamekuja kukuzuia ili usiweze kuona mambo mengine yakitimia. But when God comes, when God wants to fulfill his plans to human being, he comes in signs and symbols.
That's the way he did on this day. Hivyo ndivyo Mungu alivyofanya na kuonyesha ya kwamba ni yeye alisema ya kwamba mwanaye atafufuka kutoka kwa kinywa chake, lakini Yesu Kristo yeye mwenyewe akiwa amesema. Hivyo ndivyo alivyo Mungu hata kwetu. Akisema jambo litatimia, lazima ataonyesha ishara. Kunayo ishara ambayo inathibitisha mapenzi ya Mungu. Hata ukiangalia katika kazi ya Yesu Kristo, wengi walitamani kuona ishara na hakika waliona. Wengi walitamani kuona Mungu akifanya kazi na hakika waliona. Hata nikikurudisha kule kwa wana wa Israeli, wakati ule walikuwa wanamwambia Musa tunataka kumuona Mungu. Mungu alipokuja wakaona ishara ya kuja kwake Mungu, waliogopa. Vivyo hivyo na hata walinzi ndivyo ilivyokuwa kwao, waliogopa the presence of God. It means that we cannot look, we cannot see our God with our naked eyes. Lazima tuwe na hofu. Mungu akitaka kufanya mapenzi yake, lazima utaona ishara. Umekuwa ukiomba ishara, unataka kuona ishara katika mambo yako. I'm telling you, you will see it. But when God comes, nothing can block the plans of God. Hakuna kitu kitazuia mapenzi ya Mungu. Hakuna kitu ambacho kingezuia. Walinzi hawangezuia kufufuka kwake Yesu. Hata wakiwa pale, hata wakae macho, hata wakiwa na bunduki, hata wakuwe na nini, hawangeweza kuzuia kupata ushindi, ushindi wa Yesu wa kufufuka kukuja. Hivyo ndivyo ilivyo hata kwetu. Hakuna jambo linaweza kuzuia mambo yetu, mipango yetu ambayo Mungu ametupangia isiweze kutimia. Nothing can prevent. Hakuna jambo linaweza kuzuia mipango ya Mungu isije ikatimia katika maisha yetu. Mpendwa mtazamaji, amini Mungu akisema atatenda, atatenda. Na atakuonyesha ishara yake, na mapenzi yake lazima atakuja kutimia jinsi alivyosema. Kwa hivyo mpango wa Mungu ni wa kweli na ni hakika, na lazima utakuja kutimia. Mwamini huyu Mungu. Mwamini huyu Mungu katika mambo yako na utaweza kumuona. Vivyo hivyo akisema atafanya hili, lazima utaona ishara. Na ishara ya Mungu ni ya kweli na ni ya hakika. Tumtumainie Bwana na tujue kwamba Mungu atakuja na atadhihirisha kwetu jinsi anavyotukusudia katika maisha yetu. Bwana Yesu atubariki sana na aweze kulibariki neno lake takatifu. Amina. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru siku ingine ya leo, ni kwa sababu ya kunena nasi kupitia kwa maandiko yako matakatifu. Ni kweli ya kwamba Mungu umenena nasi na tumejua ya kwamba kama vile Yesu alivyokuwa amesema atafufuka, walinzi walikuwa wanalinda kaburi, lakini wakati ulipofika hakuna jambo lililozuilia na hata mapenzi yako. Hivyo hivyo ulikuja kwa ishara ili wakaweze kuwa na testimony kusema ya kwamba tuliona jinsi mambo yalivyotukia. Mungu ishemi letu, naomba katika mambo yetu Bwana tukakuone, na hata Bwana tukaone ishara zako, kwa sababu mapenzi yako lazima atatimia katika maisha yetu. Tusaidie Bwana, tuinue na ukazidi kutubariki katika neno lako, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tuomba, amina. Bwana akubariki sana na kutakia kila la heri katika mambo yako ya siku. Tanguliwa, Mungu akutangulie na kuonyeshe njia lake. Asante, asante sana. Amina.
Ishara ya kuthibitisha mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mary Magdalene, kama vile ambavyo tumeweza kufundishwa asubuhi ya leo, waliweza kuamka wakarauka mapema sana ili waweze kuenda katika kaburi wakaweze kuona ni yapi ambayo yameweza kutendeka, na waliweza kuenda wakaweza kupata ya kwamba malaika wa Mwenyezi Mungu aliweza kufika akaweza kukalia ile njiwe ambalo walikuwa wanatembea wakiulizana ni nani ataweza kuwasaidia kulitoa mahala pale ili wakaweze kuhudumia Yesu Kristo, yaani mwili wake, wakaweze kufanya yale yote ambayo yalikuwa ameenda kuyafanya. Lakini Mwenyezi Mungu alikuwa amefanya jambo na Yesu Kristo alikuwa ashafufuka, ishara ya kuthibitisha mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Hawa wanawake waliweza kuona hizo Ishara. Hata nawe wakati ambapo Mungu anakubariki, wakati Mungu ameweza kupanga kukutendea jambo, kuna ishara na utaweza hata nawe kuziona. Ninaamini ya kwamba tumeweza kubarikiwa pamoja, mimi na wewe mtazamaji wetu, na ninajua hilo neno utakaa katika hali ya kulitafakari na litaweza kuwa ni la msaada kwako. Ninakutakia siku njema ya baraka na Mungu awe pamoja nawe, na hapo saa 3:30 jioni tupatane tena kupitia marudio ya hiki kipindi tukaweze kuendelea na kubarikiwa tena. Shalom.